Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Kwa sasa macho na masikio ya wafuatiliaji wa stori za burudani yameelekezwa katika record label ya Konde Gang, ambapo tunafahamu kuna sakata zito sana linaendelea kati ya Harmonize na Killy na Cheed, yani management ya Konde Gang na wasanii Killy na Cheed ambao wamefungashiwa virago vyao siku za hivi karibuni. Anyway, tuachane na hao bwana. Anjela naye pia mambo yamemwendea kombo, unaambiwa hivi sasa bwana mambo yamekuwa si mambo, naye pia amekwisha nyang'anywa mpaka gari ambayo alikuwa anaitumia, na hali huko bwana si shwari kwa upande wa Anjela. So mimi nitakujuza kila kitu ambacho kinaendelea. Tazama video hii mpaka mwisho, lakini usisahau kusubscribe channel hii ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani kila siku. Okay. Kwa taarifa ambazo zimetoka hivi punde ni kwamba Anjela bwana kwa upande wake naye tayari kimewaka kupitia ukurasa rasmi kabisa wa msanii H Baba. Jamaa bwana, hata ule mchongo wa Killy na Cheed tayari alikwisha tusanua mapema hasa, na this time pia amekwisha tuweka wazi kwamba Anjela bwana naye pia anafuata. Video yake ni hii hapa ambayo unaiona na nitakuacha uitazame hivi punde, lakini katika video hii ambayo H Baba ameiachia pia ameambatanisha na ujumbe hapa chini ambao naomba nikusomee kabla sijakuacha utazame anachokizungumza H Baba katika video hii. Of course ametaja sababu zote ambazo zimefanya Harmonize amue kutemana na Anjela kwa sasa, na ameeleza yote ambayo yanaendelea ikiwa ni hali ya sintofahamu kwelikweli kwa Anjela. Okay? H Baba ameandika Anjela TZ, pole mdogo wangu, nimesikia za ndani kutoka kwa wa Makonde Gang wamekufukuza kwa kuwa wewe sio Makonde, umefukuzwa kama mbwa na kunyang'anywa gari. Najua anayekuchukia hapo ni K. Sasa huyu K sijui ni nani, tusaidiane. Anasema anataka alete ndugu yake, ila mwanajeshi wa hili kwa hili la Anjela hatutakaa kimya, mimi pamoja na Watanzania wote. Okay. Najua amalizi wiki ni ndani ya siku mbili tatu unamtimua. Mwenye namba ya Anjela anitumie, na muonea huruma. Akifukuzwa Anjela watakimbilia kutoa wimbo wa Ibra ili kuzima soo la Anjela. Pia kuna kademu kamchepuko kake katasaini pale, nitawapa za ndani kabisa. Afu kaeka kwenye mabano msema kweli, natoa siku tatu kwenda wiki kinaumana. Bana, hiyo ndio taarifa ambayo imetoka hivi punde kutoka kwa H Baba, ambaye of course hata lile sakata la Ibra na Amin Cheed na Killy alitusanua pia kupitia Instagram yake, akatuambia kwamba bana, huko tayari Killy na Cheed wameshanyang'anywa magari yao, watu wakawa wabishi na nini, lakini baadaye ikaja ikathibitika kweli bwana, hivi sasa wanaburuzana huko Basata. Na kwa upande wa Anjela hivi sasa hali ndio ipo hivyo kama ambavyo nimekujuza. Yo, so hebu take time, tazama Baba Levo huyo hapo kitu ambacho anakizungumza katika hii video yake, lakini usisahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Share na jirani yako pia, sambaza upendo. Chao chao.
H Baba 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 H Baba mtoto Mwanza, Mr Mwanza. Leo naongea kwa masikitiko makubwa sana, lakini ninayo furaha kwa sababu napiga pesa kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet, lakini zako nataka niseme kitu kimoja, mwanajeshi unakosea sana. Nataka nikwambie, watu waweze wakakwambia, hata waliokuzunguka wote ni masnitch, hawakwambii ukweli. Mimi nataka nikwambie ukweli, mwanajeshi unakosea sana. Killy na Cheed, ulichokifanya unakijua. Dhuluma sio kitu kizuri mdogo wangu, narudia, dhuluma sio kitu kizuri. Sasa hujamfukuza Ibra kwa sababu unaamini Ibra wanamtwala wangeandamana, na mimi nilisema wanamtwala wangeandamana. Sasa Anjela mtoto wa watu ulimchukua vizuri, ukasema utamtibisha, utamsaidia maisha. Hana maisha yoyote, mwadada, watu wanahangaika, hujamtibisha, hujafanya kitu chochote, unamfukuza.
Haimalizi wiki nawaambia, anamfukuza mtoto wa watu.